Yes bana, kama wahenga nenavyo kwamba lisemwalo lipo na kama bado halijafika ujue lipo karibuni kuweza kufika. Ndo jambo ambalo linaonekana kuendelea hapa kati ya Haji Sunday Manara lakini pia na msanii kupitia kiwanda cha mziki wa Singeli, namzungumzia Dulla Makabila, ambao saa hii bwana ndo watu pekee ambao wanatreni sana kupitia mitandao ya kijamii, na inakuja kutokana na ile kurushiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, na tumeona kumekuwa na timu ambazo zimekuwa zikiwasapoti kwa namna moja ama nyingine, yani watu ambao wamejitolea kuwasapoti, yani kuna watu ambao wameweza kuchagua kambi, kuna watu ambao wamebaki kwa upande wa Haji Sunday Manara ambaye saa hii amepatiwa jina la Mzungu na Dulla Makabila, lakini kuna wale ambao wamestiki pale kwa Dulla Makabila kumsapoti kupitia umtanange ambao unaonekana kuwa wa moto sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kama unakumbuka ile ngoma ya Dulla Makabila Furahi, ngoma ambayo inazungumzwa kwamba ni diss kuelekezwa kupitia mahusiano ya Haji Sunday Manara lakini pia na mpenzi wake Zailisa. So kuna baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa, lakini kuna mengi ambayo watu wengi walikuwa wakitafsiri negative na kudai kwamba inawezekana ikawa ni uongo ama kukaa kuna ukweli ama kuna kuongeza chumvi kwa namna moja ama nyingine, kutokana na ile kupanic ya Dulla Makabila kwa mpenzi wake kuweza kuolewa na Haji Sunday Manara. Sasa moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa kupitia ngoma ile pale ni pale ambapo Dulla Makabila alimtaka Zailisa kuwa makini na kuhakikisha kwamba Haji Sunday Manara ama Mzungu kama vile ambavyo aliweza kumtumia kupitia ngoma ile pale asiweze kugundua kwamba ajui kupika. Sasa hii ni moja kati ya debate ambayo ilizua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wakaanza kudoubt, inawezekana vipi bwana mtoto mrembo kama yule pale asiweze kupika, inawezekana vipi bwana Zailisa asijue kupika, mtoto wa mjini, mtoto wa tauni. Hiyo ni moja kati ya mambo ambayo alikuwa akizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba Zailisa hajui kupika, na hii tumesanuliwa na mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano ya ndoa, namzungumzia Dulla Makabila. Inawezekana kuna ukweli kwa sababu Dulla Makabila alikuwa ni mpenzi wake, lakini pia alikuwa akiishi katika mahusiano ya ndoa. Inawezekana bana kuna ukweli Zailisa akawa hajui kupika. Sasa ili kulithibitisha hili bwana, Haji Sunday Manara ni kama vile amekuja kuthibitisha ni kweli Zailisa hajui kupika kutokana na ujumbe ambao aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ulisomeka tangazo tangazo, yani lilikuwa kama ni special announcement ambapo Haji Sunday Manara alikuwa akimtafuta mpishi kwa ajili tu ya kumsaidia kazi Zailisa. Lakini kwa yale ambayo aliandika Haji Sunday Manara ni kwamba hataki mpenzi wake Zailisa aweze kuungua na jua, aweze kuungua na mvua, kumrazi, aweze kuungua na moto, sio mvua, aweze kuungua na moto. Ndo kitu pekee ambacho Haji Sunday Manara alikuwa kikimaanisha hapa katikati. So ndo sababu ambayo imepelekea kumtafutia mpishi ambaye atakuwa akimsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa Zailisa asiweze kupatwa kuungua na moto, kitu ambacho kimekuja kutafsiriwa tofauti bwana. Ulimwengu ameenda mbali zaidi na kudai kwamba Haji Sunday Manara ni kama vile anatupiga chenga mwili hapa, kunaonekana kuna namna moja ama nyingine Zailisa bwana hajui kupika, na ndio maana Haji Sunday Manara akaweza kutangaza tenda kwa ajili tu ya mpishi ambaye atakuja kumsaidia. Kwa kuungua ni uongo, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kwamba teknolojia imeweza kusambaa kwa kasi, lakini pia teknolojia imeweza kukua kwa kasi. Kuna majiko ambayo ukitaka mpenzi wako asiungue yanaweza yakamsevu asiungue, lakini pia kuna majiko ambayo ukihitaji mpenzi wako aweze kuungua ataungua tu. Sasa teknolojia jinsi ilivyokuwa, yani pale angetupiga tu chenga mwili, angetuambia kwamba namtafutia majiko fulani hivi ya kisasa ambayo yatapelekea asiungue, lakini kutuambia kwamba anamtafutia mpishi kwa lengo tu asipate kuungua na moto, huu ni uongo ambao umekisiri, yani ni uongo wa kiwango cha rami. Sasa hizi ni comment kutoka kwa walimwengu ambao wamekuja comment kuhusiana na hii special announcement kutoka kwa Haji Sunday Manara ambaye sasa hii bwana ameingia kupitia training ya kiki kubwa sana ambayo inamtafuna sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ugomvi wake yeye, lakini pia na Dulla Makabila msanii kupitia mziki wa Singeli. Lakini kupitia ugomvi huu hapa tumeona watu mbalimbali maarufu nao wakiamua kujichagulia upande wao, sehemu ambao wao wangependa kuweza kuzipa support kutokana na mtanange huu hapa. Kwa upande wa Dulla Makabila tumemwona mtangazaji kupitia kipindi cha ICU Maimartha, yeye akilivalia njuga moja kwa moja na kustendi na Dulla Makabila kutokana na huu mtanange ambao unaendelea. Lakini pia tumemwona mtu kama Stan Bakora, lakini tumemwona mtu kama mkali wenu Juma Lokole, ndio watu ambao wanastendi kwa upande wa Dulla Makabila. Lakini linapokuja upande wa Haji Sunday Manara, tunafahamu msanii kupitia kiwanda cha muziki ya Singeli Meja Kunta mkali wa madanga mke wangu bana, na yeye ameamua kukaa upande wa Haji Sunday Manara, lakini akatupa kidongo kwa Dulla Makabila na kumwambia kwamba we ni mtoto wa kiume, ukiona kama mwanamke ama demu akukubali akufagirii, kitu cha umuhimu tu wewe ni kumove on, achana na hizi mambo za mipasho kupitia mitandao ya kijamii. Huu ni ujumbe wa Meja Kunta kuelekezwa kwa Dulla Makabila kwa ile ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini tumeona watu mbalimbali bana maarufu wakiwa wakichagua pande zao, lakini pia tunafahamu chawa official wa Haji Sunday Manara Doto Magari naye pia akituma makombora yake kwa upande wa Dulla Makabila. Kwa upande wa Doto Magari aliweza kuzungumzia kuhusiana na ile ngoma ambayo Dulla Makabila ameweza kuimba Furahi, ambayo kupitia moja ya sehemu ambayo Dulla Makabila aliweza kuitumia ni ile sehemu ya mzungu, ambapo mzungu alikuwa akimaanisha ni Haji Sunday Manara, japokuwa kumtaja kwa lolote lile kupitia ngoma ile pale, lakini walimwengu bwana ni watu ambao wana discuss mambo mengi na kubaini kwamba ile mzungu ni neno ambalo limetumika badala tu ya albinism. So ni sehemu ambayo ameweza kuitumia tu kwa ajili tu ya kupresent kitu fulani as a mzungu. Sasa kwa Doto Magari bwana anamwambia kwamba sasa kama Haji Sunday Manara ni mzungu, mbona yeye pia ni mzungu, mtu ambaye unajichubua any days any time. Watu tunafahamu kuhusiana na rangi yako kuwa nyeusi, lakini sasa hivi tunaona mtoto unazidi kunawiri, unazidi kung'aa kinoma noma. So huu ni moja kati ya ujumbe ambao Doto Magari aliweza kumtumia Dulla Makabila. Lakini pia kwa upande wa Doto Magari bana, kuishia hapo, alienda mbali zaidi na kuzungumzia kuhusiana na ile moment ambayo tunafahamu kuhusiana na Dulla Makabila kuzungumzia kwamba Zailisa bwana hajui kupika, lakini pia ni mwanadada ambaye katika mahusiano alikuwa akimdangia, yani pale tu Dulla Makabila alikuwa akihitaji mchezo, basi ilimkosti atoe kiasi cha pesa tu ili tu kuweza kumrainisha na kumfanya Zailisa kuwa tayari kwa ajili tu ya kufanya lolote lile na Dulla Makabila. Sasa kitu ambacho Doto Magari aliweza kuzungumza kwamba ukiona mwanamke anakudangia na iliali mpo naye katika mahusiano ya ndoa, tambua kwamba alikuwa akupendi, yani mtu ambaye alikuwa akiishi na wewe tu ili mradi tu tumeweza kuishi, lakini inapokuja suala la mapenzi basi alikuwa ana mapenzi na wewe. Mwache mtoto wa watu sasa hivi bwana ajirie mafao yake kutoka kwa mzee wetu Haji Sunday Manara, na tunamwona sasa hivi Zailisa kwa namna moja ama nyingine akipata michongo, yani yale madeals mbalimbali, na tumeona juzi kati tu alitoka kusaini deals kubwa la kutangaza nguo kupitia kampuni fulani hivi ya kudesign nguo. So ni moja kati ya blessing ambazo Zailisa anaweza kuzipata saa hii baada tu ya kuingia kupitia mahusiano na Haji Sunday Manara, mtu ambaye anazungumzwa kwamba ni mwana socialist ambaye anafuatiliwa kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kupitia mtanange ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii, huku Dulla Makabila, huku Zailisa, lakini kule upande wa kule ni Haji Sunday Manara mzungu. Wewe upo upande gani? So drop your comment kupitia uwanja comment. Mimi nakuja kusoma kwa lile ambalo umeweza kutuandikia. Uko upande wa mzungu ama uko upande wa Dulla Makabila ama uko upande wa Zailisa? Hiyo drop your comment, alafu tunakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia. Yo, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Hapa naitwa Binti Kigoma TV Chibo Mob tu, ambapo tunakupa yale mastori mob ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii any days any time yo.